Wewe heshima eti paralyze. Akwambia nikikuona kukufia. Ila ukisikia matanga yake. Alipokuoa, oa ikawa ni ya contract. Hiyo contract ikaisha. Ukaoleka pengine. Hiyo ikaisha. Ukaingia ya tatu. Hiyo ikaisha.
Yesu hata iwe.
Ukusu ni mbulije kutumba tumbani ya kule cha.
Unachukuliwa na mtu kuharibu na kundambu.
Unashinda ndoa yako, nini kiliharibika?
Usani wa mutano wa ukete iwata.
Nikiambia dada mwingine akaniambia nabii, kufikia mahali nimefikia, I'm ready to be married.
Iboya msichana mwambia Alafikite. Nyene ni manesho swawa.
Siko ready kuoleka. Bado wanaume amenifika. Mimi nimechoka. Ninakwambia kwamba kwa sababu bado uko hai na bado kwamba na roho, tafuta msaada kwa mwanaje, tafuta msaada kwa mwanaje. Mwanaje ataangalia maisha yako. Wengine walikamata, wakaachilia, wakaachilia. Hata wengine uliingia mjini ukiwa na maono, lakini ukitoka nyumbani Mungu alikunenea mjini hautakubalika, hautaendelea. Nimesema ya kwamba kile walichokamata leo kuna wao, kuna wao Baba tuko.
Yes. Yesu ataiwe.
Watu yobo. Sasa hapo sifa.
Amen.
Kuna mzee mmoja alikuwa na shamba yake.
Kwa mtumia mwe Haina munda wake munene.
Na ndani ya katikati ya shamba yake akatoboa kisima.
Na kumu ndani kati Athi anza kithima.
Alipotoboa kisima akaamua wakati wa ukame ndio mimi nitakuwa nalima.
Anzia kithima. Asiela yukwa Nyeni ngai maji.
Wakati kumekauka ndio mimi kwa biashara ya kuuza mboga na kitunguu pale, nyanya pale, ndania pale, ana takataka zile zingine.
Ila kwa kauka. Ndio ngabo Mboga na kitunguu. Na ndania.
Mzee akaanza kulima.
Ambe ya kulima.
Ikifika wakati wa ukame, watu wengine pale kwa nyumba wamelala, watu wamepumzika.
Wabika Alama Alama
Kazi yao ni kwamba na kivuli, kazi yao ni kwamba na tuna kivuli.
Ela.
Kuramana munyi
Yani, yes, ndio hiyo. Yani unaamanga na kivuli hapo chini ya mti. Amen.
Ukuja kwithano
Yaani wakati kuna ukame, wamama wametulia hapo chini ya mti.
ibeti zitumu tumusi Ukuja mundu na muka mailio bunza tumethukumao Uyawoni kwa ilango kusikina na Sasa kusikina na Kwa na mbuzi ronga ni umusi.
Ndamana mke wake wametulia tu afanye chochote. Wanakaanga hapo wakiangalia wanaangalianga tu kuku hapo. Wanaangalia tu.
Hawana kazi ya kufanya. Hawana kazi ya kufanya. Sasa yule mzee alitoboa kisima. Alitoboa kisima. Akaamua wakati wa kiangazi atakuwa analima mboga, ananyunyizia maji, anapanda mahindi, ananyunyizia maji. Shamba yake ikawa ngirini kabisa, shamba ikawa sawa.
Munda wa seo bapio.
Sasa hapo jirani yake
Na ula mtu hapa ubakube.
akaanza kuiba masaa usiku usiku. Ikifika masaa ya usiku anaanza kuiba mahindi na mboga pale,
Pamiko tuku. Ayambia utula mbemba. Na ai aja mboka.
anapeleka kwake.
Ayino kake kwake.
Asubuhi mzee akiingia kwa shamba yake anapata kuna mahindi ambayo imeenda, watu wanachuna mboga hakuna.
Ula mtu ni adhi mundani. Akida betu na pemba tondi. Ando mo bia sukuma na nuni.
Anaenda kwa majirani zake, anauliza jirani zangu, unanionea kile kinanikulia shamba.
Na ili kwa tui. Amakulia Demonia kila kindi.
Anamwambia msee, tukwambie ndani ya hiki kichaka iko hapa, kuna nguruwe anaishi hapa, kuna nguruwe ziko hapa, zinakula shamba masaa ya usiku, masaa ya usiku ndio wanashambulia shamba.
Ayo mtumia ati. Pagere kane. Nguruwe ziko hapa. Ana na Usiku. Ila Kamunda.
Mzee akasema imekwisha, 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 imekwisha. Akasema hivi, let me tell you one thing.
Ngura yondo.
Wakati umekasirika, unafanya uamuzi.
Ila rati Ila rati ndoka.
Mzee akaangalia akitoboa kisima alikuwa peke yake, akipanda mboga kwa peke yake, akinyunyizia maji kwa peke yake, Masaa ya kukula wako wengi.
Sela nzi kidima weka. Aibana mboka weka. Aimilio mboka. Lakini kwa ingawa wako ingi.
Akasema kwisha wewe.
Ah, ziaji yeye. Iya ka.
Akachukua uta na mshale,
Osa uta na
akachukua uta na mshale, akasema siku ya leo.
Osa sana mangi.